Hakuna haja ya kuwapembeleza.
Tena.
Kwani tunawapembeleza mtufanyie nini?
Utarudia tena mara ya mwisho.
Kwa hivyo yeyote aliye na fikra za aina hiyo kwamba anangojea serikali itoe mambo ya kumpembeleza, mwingine hata anataka anunuliwe pombe.
Ah, habari yako Rao. Nilikuwa naongea na rafiki wangu wako hapa. Yaani alikuwa anataka kujishikia kasichana kako hapa area. Ni karembo kama raika kengine kako hapo.
Vijana wananipenda sana. Leo wameni hijack. Wakasema, "Mama, leo tunataka kukuconvert ati wewe ni mama yetu."
Lakini nimejaribu kumpe mawaidha kuhusu wasichana wa siku hizi. Amekataa kabisa kunisikia. Hebu mpe mawaidha juu wewe ni baba anaweza kusikia.
Kama wewe nataka kutongoza msichana, ukianza kumwaliza mara ya kwanza, akisema ndio, sio unajua hii msichana kuna kitu kingine.
Na ukienda mara ya pili,
Ukienda ukimaliza mimi ati mimi nakutaka wewe na kwenda kwenda mbali sana, wewe mjinga sana eh? Mara ya pili ukienda, atamwambia wewe, sitaki kuona sura yako.
Ah, ni sawa. Na maybe ukisema uende mara ya tatu.
Ukienda mara ya tatu atakuuliza ati unasemaje?
Ah, naona kama sasa mambo yameisha. Ama wewe Rao utasemaje?
Mambo bado,
Mimi naona kaa imeisha.
mambo bado, mambo bado.
Eh, Rais, hebu tuambie venye ulifanya wakati ulikuwa primary school. Ah, watu wanaweza taka sana kujua hiyo TBT. Hebu tuambie venye ulifanya wakati ulikuwa pale primary school.
Wakati nilikuwa primary school,
Ah, ona huyu jamaa ameanza kuyoni. Amesikia unatupea story anaanza kuyoni.
Pia Henry Kosgei akiwa minister. Hiyo ni miaka 35 iliyopita. Mimi nilisoma civics ni wakati nilikuwa primary school.
Ah, watu wako na akili tofauti tofauti. Tebu ambie kuhusu simple minds,
Simple minds discuss individuals.
Average minds,
Average minds discuss events.
Alafu kuna serious minds.
Serious minds discuss ideas.
Acha tumalizie kwa huyu jamaa anaitwa Atwoli. Atwoli, hiyo exam tuligonga chini. Hey, sisi tulishindwa kabisa. Sijui kaa nyinyi mlishindwa. Nyinyi mlishindwa?
Tulishindwa.
Ah, mlishindwa na nilisikia hadi mlikuwa na leakage. Kwani hamjui kuibia exam?
Because hata kuiba kunataka akili. Oparanya alikuwa gavana hapa, sasa hana ofisi. Martha Karua hana ofisi yeyote. Kalonzo Musyoka hana ofisi yeyote. Wale watu wako na baba wanataka majina yao wakitembea na baba wawe current.